Shoprite.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa fursa na nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu Profesa Adolf Mkenda, naibu wake Omari Kipanga na katibu mkuu Profesa Caroline Nombo na wakuu wote wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naanzia pale alipomalizia mwenzangu, nimpongeze sana Rais kwa kuboresha shughuli za elimu katika nchi yetu kwa sababu anajaribu kuaddress kutatua kero kubwa ambazo ni ujinga, umaskini na magonjwa, na wizara hii inahusika moja kwa moja kwenye kupambana na hivi vitu. Na naanzia pale Husna Mheshimiwa Sheikh Bobo aliposema kwamba ubora, na mimi nitaongelea ubora wa vyuo vikuu. Nataka tulinganishe vyuo vyetu vikuu vya Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vyuo vya Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Tanzania na Afrika Mashariki, Tanzania tunakwenda vizuri, nchi yetu inakuwa vizuri sana, na sisi kama nchi, taifa letu lina miundombinu bora sana ya elimu. Tunaona tunatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, mpaka kidato cha sita, na tunatoa mikopo kwa vijana wetu waweze kusoma. Kwa hiyo swala la kusoma hapa nchini sio shida, nchi yetu inajitahidi vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nilisikiliza taarifa ya habari ya BBC wakasema kwamba kule Afrika Kusini kati ya watoto 10 nane hawajui kusoma vizuri na kuandika, lakini nchi ya Afrika Kusini katika bara letu la Afrika ndio nchi yenye vyuo bora kuliko nchi zote hapa kwenye bara la Afrika. Sasa hapa kwetu Tanzania kwenye ubora wa vyuo vikuu tuko vibaya sana, hatuko vizuri. Ni kwa nini? Ni nini kinatokea kwamba hata wale ambao asilimia kubwa hawajui kusoma na kuandika wanatupita? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ranking iliyofanyika kuangalia vyuo vikuu bora 200 duniani, Afrika Kusini nafasi ya kwanza mpaka ya tano ilichukuliwa na Afrika Kusini. Chuo kikuu cha Nairobi kilikuwa cha sita. Chuo kikuu cha Makerere Uganda kilikuwa cha 16. Chuo kikuu cha Kenyatta kilikuwa cha 24. Chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam kilikuja cha 34. Chuo kikuu cha SUA kikawa cha 67. Cha afya Muhimbili cha 94. State University of Zanzibar cha 163 na UDOM ikawa ya 184. Tunawashukuru hivi vyuo angalau.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.